Bwana mkubwa ametufurahisha hapa kwa kile alichokizungumza, kaweka utani kidogo wa klabu ya Simba na Yanga, kaweka madashi kidogo na matashtiti. Nataka wewe urudi kwenye ile hoja yako ulikuwa unaniambia mara ya kwanza. Sasa hii la sasa hivi nataka uniambie hivi. Sasa klabu ya Yanga itanufaika kwa mawanda gani kwa kuwa na hawa mabwana wakubwa wawili kwenye hivyo vipande viwili ambavyo vinakaa sehemu moja? Yaani hapa nazungumza Ali Shaban Kamwe na Haji Sunday Manara. Yaani namna ambavyo unaiona taasisi kama ya Yanga kidiplomasia ya sports na economically in sports wanakwenda kunufaika kwa kiwango gani?
Mfano tukija kwa upande wa Manara, Yanga itanufaika kwa sababu kama ulimsikiliza jana vizuri, unajua kikubwa mnatakiwa mumsikilize mtu anavyoongea. Alisema kwamba kwa kipindi hichi kifupi kuna siku ya mwananchi na kuna ile siku ya tarehe 8. Baada ya hapo yeye atarudi kwenye kuhamasisha upataji wa wanachama wapya. Umeona? Maana klabu itanufaika kwa kupata wanachama wengi na mapato yataingia. Hiyo tutanufaika. Kwenye habari Ally Kamwe kule atakavyoiboresha au kupata hiyo redio yetu ya Yanga. Kwa hiyo redio ile itasikilizwa na watu wengi na klabu itapata faida, kwa sababu redio ikianzishwa kule kutakuwa na matangazo ya kibiashara, mambo ya Yanga, watu watataka wasikilize, watu watataka wanunue nani ving'amuzi kupitia hiyo redio, si ndio? Kwenye mitandao. Kwa hiyo tutanufaika, klabu itanufaika kwa namna moja au nyingine.
Sasa klabu ya Simba wana naitolea kama mfano miongoni mwa vilabu vingi ambavyo havina vinaye tu mkuu wa idara, mkuu wa hiyo eneo ambayo ni Ahmed Ally, mkuu wa idara habari na mawasiliano ya klabu ya Simba. Wao hawajatenganisha kupata kitengo kidogo cha msemaji. Kuna namna wanajibana, kuna namna wanajibinya na kukosa manufaa ambayo wamezungumza kwa klabu ya Yanga.
Simba wajibinyi isipokuwa kulingana labda na uwezo, kwa sababu Yanga ishafika kwenye hatua moja kubwa, yani kimeshapanuka, au sio? Kimapato, kiukubwa ishapanuka. Sasa kuwepo kwa vitengo viwili vifanye kazi kwa pamoja, hiyo ndio inayotakiwa, kwa sababu kama Simba wao wamebana, inawezekana wamebana kulingana na uchumi wao, wameona kuweka watu wawili kwa mpigo hawa itakuwa ngumu, lakini Yanga wameweza, wamesema tuweke wawili. Manara ndio mlango, unakuta Manara yuko kule anahamasisha watu kujiunga. Huko Simba unakosema, mimi sijawahi kusikia msemaji wa Simba, sijawahi kumsikia mimi binafsi, wenzangu labda watakuwa wamemsikia kwamba anahamasisha watu wajiunge na Simba wakate kadi. Sijawahi kumsikia. Sijawahi kusikia. Sijawahi kusikia hicho kitu. Lakini Manara umemsikia jana anakuambia nikimaliza event hii ya tarehe 4 mpaka tarehe 8 nahamia kule kwenye wanachama, klabu ipate mapato. Sasa ule ndio ukubwa, klabu lazima iwe na mbinu. Mfano hilo wazo la kuanzisha radio, hilo wazo likutoka kwa nani? Kwa Rais Hersi. Hilo wazo limetoka kwa Ally Kamwe kwamba huyu Haji anarudi sasa, atakuwa huko anasema mimi nataka nipate radio, niondoke nikiwa ndani ya miaka miwili, niache Yanga ikiwa na radio. Kama ile dhana ya Engineer Hersi anasema katika kipindi changu nataka niache vitu viwili, moja uwanja, mbili kuchukua kombe la Afrika. Hayo ndio target, timu kubwa ndio malengo yake. Hatukurupuki. Sasa hivi tulikuwa na malengo ya kucheza nusu finali. Sasa hivi Yanga wameacha ile habari ya nusu finali, wanaitaka kombe au finali, ndio target. Na tunakwenda sio kwa woga, tunakwenda we are serious kwamba tunataka kombe au kucheza nusu finali. Kwa hiyo haya ni malengo ya klabu kulingana na upana wake na uwezo wake. Sasa Simba kama hawajafanya hicho, huo ndio uwezo wao na fikra zao na mawazo yao. Hivi vitu wanavyofanya Yanga ni ubunifu. Na ndio maana unakuta Yanga hata hizi jezi mnazosema hizi, huo ni ubunifu. Wamemtafuta mtu special kwamba wewe utatutegezea jezi bila kukurupuka. Na ndio maana yule mtengenezaji jezi wa Yanga leo kasema hivi, ana jezi za Yanga mpaka za 2027 tayari. Huo ni ubunifu. Kwa hiyo klabu isha set standard. Imeset standard zake. Unaona kila kitu kinakwenda kwenye mfumo. Hata Yanga walivyokwenda nani South Africa, hawakwenda vile kaondoka watatu, wameondoka wanne. Wameondoka kwa mfumo. Maana standards zishakuwa settled kwamba tarehe 1 wote wananyanyuka, tarehe fulani wote wanarudi. Yaani hiyo ni mipango. Hata Ulaya iko hivyo. Hujakuta Barcelona inakwenda mahali mtu kaondoka leo wengine wamerudi nyuma. Haipo. Hata nani ukikuta nani usajili labda wachezaji. Wewe mwenyewe umeona sisi tuliwasajili. Wengine tumewachukua hapa hapa. Ni huo ni ono tu, wale wenzetu wameona wale hawafai tumewachukua.
Ni standard na ndio hili ndio inavyotakiwa, ni kuseti tu mipango.
Bwana babangu, wanasema ambaye anaparuana na muda siku zote huwa anaishia kuumia. Yaani kwa muda ambao umefikia hapa nimekula labda kama dakika 7 8 nimezila ambazo tutakuwa tu sehemu nyingine. Kwa niaba ya kiongozi hapa ambaye ametupokea, nadiriki kusema kwamba sisi tunaomba tuahirishe hichi kikao, ila panapo uzima wake Rabana, Mwenyezi Mungu akitujalia nguvu na afya, naomba mtupokee kesho mapema sana hapa, na kesho hatutakuwa tunasema hili. Kesho tutakwenda kuviangalia vilabu vyote vikubwa viwili vya Simba na Yanga namna vinavyoyaendea matukio yao makubwa ya mwisho wa wiki. Kwa hiyo wazungumzaji wetu waende kwenye eneo la kiuchumi, waangalie namna ambavyo hizi vilabu vinanufaika, kuna mazoea, kipi kiwe bora na namna nyinginezo kwenye mazungumzo yetu. Kwa sababu namaliza na wewe, nataka unipe maoni yako kwenye hichi tulichokizungumza, tukianza kwa jina na nafasi yako wewe hapa ni nani, alafu toa dakika zako tatu za kuzungumzia hili jambo, alafu sisi tupogome hapa. Karibu sana.
Okay. Kwa jina naitwa Karim Mwiga, ni mwenyekiti wa Kahawa Club Gerezani. Ni tawi pekee au sehemu ambapo wanapatikana mashabiki wote wa Simba na Yanga. Hakuna, yani wote mzani uko sawa. Yani 50% 50%. Tunawakaribisha sana na imada tutawasiliana kesho, tutaiwasilisha. Naomba muwahi kufika mapema.
Saa ngapi tutakuwa hapa?
Fikeni hapa at least 12 na dakika 45 mpaka saa 1 na dakika 45. Mkipata lisali moja mtakuwa kidogo mmesogea.
12 kamili tuko hapa kesho.
Basi sawa. Kama hamtonikuta mimi, kuna katibu wangu Eli, nadhani hapa hayupo.
Sasa nataka utie dawa kidogo kwenye hii ajenda uliyozungumza na dakika 2. Kwako wewe, nafasi za wakuu hizo, wakuu wa habari hivi vitengo, sasa hivi kuna wasemaji na wahamasishaji. Wewe kwako ukirejelea klabu ya Yanga na Haji Manara na Ally Kamwe, tija yake unaiona nini? Yaani faida yake.
Nature ya Mtanzania iko hivi. Mtanzania kwenye marketing psychology, Mtanzania hanunui kitu au haweki ile awareness ya kitu mpaka apigiwe kelele. Ndio maana wakaweka hiki kitengo cha msemaji wa klabu. Hanunui kitu au Watanzania hatuwezi kujaa mpaka tupigiwe kelele. Ndio tuko hivyo. Ndio maana kazi ya Haji Manara, Haji Manara yeye ni kwenda kuongea. Sawa? Lakini professionalism sawa kwa wenzetu walioendelea. Mwisho tu kuna afisa habari wa klabu. Hakuna msemaji wa klabu. Lakini sisi kwetu sisi tunaamini ili tujaze uwanja lazima tuhamasishwe sana. Hata wewe leo ili una bidhaa yako uuze, sawa, lazima utumie nguvu ya kuihamasisha. Ndio maana sisi Tanzania na Nigeria ndio nchi pekee zenye sales person wengi, sawa, freelancer wengi duniani, Tanzania na Nigeria. Nigeria wana freelancer sasa hivi wamefika milioni 46 freelancer waliojisajili. Tanzania tuko milioni 6, tunaelekea huko. Sawa, hiyo ni engo ya kibiashara. Kwa hiyo tunapoelekea, Mtanzania bidhaa yake mpaka ashawishiwe, umdanganye, umsifie, hivyo ndo anapenda. Kwa hiyo hawa ili vilabu vinaendeshwa kibiashara, ndio maana Yanga wamemweka Haji Manara awe msemaji wao, yani aisemee klabu kwa mashabiki kwenye media ili awavutie watu Wananchi Day wajae. Ahmed Ally vivyo vivyo anaisemea klabu ya Simba ili Simba Day ikifika watu wajae. Hiyo ndio engo ya watu wawili ya kibiashara. Simba na Yanga tumetoka kwenye maisha yale ya kizamani. Sasa hivi engo ni ya kibiashara. Zamani alikuwa anaongea rais wa klabu au mwenyekiti miaka hiyo, wakina Madega, wakina mzee wangu Dalali, yani miaka hiyo. Baadaye sasa, baada ya kuona kwamba lazima tuweke ukomedi, Yanga walimuintroduce Jerry Muro way back. Sawa. Simba wakamweka Haji Manara, kukawa kuna battle Haji Manara Jerry Muro. Sasa zile nengo za kibiashara. Sawa. Naomba kesho tuonane, kuna vitu vingi tutaongea.
Bwana, shukrani sana. Bwana, mimi ni Isike na Zima Gunzo once again.